Lakini pia katika sunna zimekuja dalili nyingi juu ya kuhimiza al-udhiya katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falaqad akhraja al-Imam Ahmad wa Ibn Majah wa ghayruhuma min ulama al-hadith, wametaja maulama hawa niliowataja al-Imam Ahmad wa Ibn Majah na wengineo katika wanawazuoni wa hadithi, wameitaja riwaya an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, riwaya kali kabisa kwenye kuhimiza kuchinja. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man wajada sa'atan falam yudhhi fala yaqrabanna musallana, yoyote aliyepata wasaa, kapata uwezo, anamiliki uwezo wa kununua mnyama akachinja, ima akanunua mbuzi wake au kondoo wake au kanunua ng'ombe au ngamia, anao uwezo wa kuchinja, falam yudhi, kisha asichinje kwa makusudi. Ar-Rasulu alayhi salatu wassalam anasema fala yaqrabanna musallana, basi asiukaribie musalla wetu pale tunaposwali Idi, asije kwa ubaya wa alichokifanya. Haya, unaonaje maneno haya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatamani kumfukuza yule mwenye uwezo wa kuchinja siku ya Eid al-Adha na hakuchinja. Hadithi hii ni katika hadithi zenye kuonyesha fadhila na ulazima wa kuchinja kwa aliyemiliki uwezo wa kuchinja.